Ignorance of your calling kills your mission. Wakati unapuuza huduma yako inaua maono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu ako na mwito wake. Ukipuuza mwito wako ule nao, mauti ambayo utaiona, maono ambayo uko nayo, hatima ya kiungu ambayo uko nayo hautaifikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wameitwa kama mimi nimeitwa, na wewe umeitwa katika huduma fulani. Wewe umeitwa uombe, wewe umeitwa uimbe, wewe umeitwa uhubiri, na kazi ni nyingi za huduma. Iwapo utaipuuza, hakika itakuletea kukukatizia maono yako. Tuangalie mtu kama huyu anaitwa Samsoni katika kitabu cha Waamuzi 16:4-5. Waamuzi 16:4-5. Biblia inasema kwamba hii hadithi mnaijua. Huyu Samsoni alienda Soreki akampenda huyu mwanamke anaitwa Delila. Na Delila hakuwa mwanamke wa kwanza, alikuwa ni kama watatu. Anaenda anapata huyu, anaonywa na baba yake, anaonywa na mama yake. Huyu alikuwa ni mnaziri, alichaguliwa kama hajaumbika kwa tumbo. Wazazi wake hawakuwa na watoto. Malaika akatumwa akawaambia, mke wa mama yake akaambiwa, mtapata mtoto, ni mnaziri, msinywe divai, msifanye mambo haya. Wakaonywa vitu ambavyo watakula, vitu ambavyo hawatakula. Lakini huyu Samsoni amezaliwa, anaambiwa acha kwenda kwa mataifa, achana na wanawake wa mataifa wa dunia, hasikii. Akaenda pale, wale viongozi wa Wafilisti walikuwa wanampangia watamkamata namna gani. Si mara moja Mungu alimuokoa, lakini huyu ni mnaziri. Ilifikia mpaka mahali akamuua simba. Waliporudia pale siku nyingine kwenye yule simba wakakuta kuna asali, kuna nyuki walienda pale wakatengeneza asali. Alichukua asali na akakula ya mnyama ambaye amekufa. Mtu ambaye anapuuza mwito wake anakula kila kitu. Mtu ambaye anapuuza mwito wake anakunywa kila kitu. Tusije tukapuuza mwito. Alipopuuza tunaona matokeo yake. Utaona watu wakikula vitu usikule, watakunywa vitu usiku, achana nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukosea zaidi, hata ile asali alikuwa anajua. Angalia mtu anayepuuza, anajua ni vibaya kula vitu vimekufa. Alichukua akapelekea wazazi wake ile asali na hakuwaambia imetoka wapi. Alijua hawatakula. Watu wanajua, lakini tunapuuza. Naye unaona hatima yake iliendaje? Hiyo.